Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naanza kunudhumu kwa isimu yake Karima, Mola mtukufu wa milele mwenye dawama, zimewaenea watu wote zake neema, swala na salamu kwa mtume zende daima, na jamaa zake na sahaba tuwaswalie, tupate kheri miongoni mwao tungie, siku ya Kiyama wasimame watuombee, tupate nusura siku nzito ya Jahannama. Haya yanatosha, sendi mno kwa dibaji, kwani kuna mambo kuyataja ninahitaji. Ni hadithi njema ya usiku wa miraji ya mtume wetu kupandisha katika sama. Ilipowadia Mola wetu kadhihirisha cheo cha mtume, Jibrilu akakishusha, akaja nyumbani kwa mtume akamwamsha, ondoka usilale, Mola wako akweta hima. Alipoamka Jibrilu alipasua kifua cha tumwa, taka zote akazitoa, kisha kikajazwa kila mema kile kifua, akaja Buraki mbele yao akasimama. Jibrilu kwamba Mola wako akusalimu, nimekuja kuita twende nawe kwake karimu, upande Buraki kwa heshima na taadhima. Buraki ni mnyama ametoka katika sama. Wakenda kwa mbio wakafika hadi Madina. Jibrilu kasema shuka hapa muombe Rabbana, swali kwa vizuri rakaateni mbili za sunna, kisha umsifu Mola wako kwa sifa njema. Wakashika njia wakafika Jabali Turi. Jibrilu kasema swali hapa upate kheri, hapa ni mahali Maulana Mola Kahari amemsemeza Nabii Musa maneno mema. Wakafululiza wakafika Bethlehem alipozaliwa Nabii Isa wa Mariamu. Jibrilu kasema swali hapa penye makamu, muombe Rabuka, hapa pia mahala pema. Na katika kwenda wakakuta jini njiani, na kijinga chake amunguze Nabi Amini. Jibrilu kasema soma dua muombe Manani. Jibrilu akaomba Mola wake akakizima. Baada ya hayo mambo mengi wakayaona, wakaona watu wakipanda mara huvuna. Jibrilu kasema watu hao mujahidina wendao jihadi, wajaziwa mengi daima.
Baada kidogo ikanuka harufu nzuri, Jibrilu kasema ni harufu ya mwenye kheri. Msusi wa nywele akisuka watu vizuri, binti Firauna akisuka kwake daima. Na katika kwenda wakakuta watu wazima, vinapondwa pondwa vichwa vyao nyundo za chuma. Jibrilu kasema wasoswali swala daima, ndiyo jaza yao wajaziwa kesho kiyama. Kisha wakapanda wakaona wasiowema, walishwa moto mishubiri na michongoma, wanapigwa nyundo utasema wanawakima. Jibrilu kasema wasotoa zaka nasema. Baada ya hapo wakaona wala nyama, wanalazimishwa kula mbovu wache njema. Jibrilu kasema wazinio wasiokoma, wake na waume wazinio dumu daima. Kisha wakaenda wakaona mto wa damu, muna watu ndani waogelea wakinywa sumu. Jibrilu kasema watu hao wala haramu, mali zao zote kwa haramu wakizichuma. Na katika kwenda wakaona watu wabaya, wakikatwa ndimi kwa mikasi zinarejea. Ndiyo hali yao wakikatwa ndimi humea. Jibrilu kasema wazuao wanaposema. Kisha wakaenda wakaona watu njiani, wapapurwa nyuso kwa makucha wataabani. Jibrilu kasema wasemao watu pembeni watafufuliwa, nyuso zao hazina nyama. Na katika kwenda wakaona mitume pia, akawamkia kwa salamu wakaitikia. Kisha wakafika nyumba kubwa wakaingia Baitul Muqaddas, nyumba njema yenye heshima. Wakaingia ndani wakaswali rakateni, kaona mitume imejaa msikitini. Hapo Jibrilu kainuka kaadhini akakimu swala, hawajui nani imamu. Jibrilu kasema waambiwa utakadamu, mitume iwe nyuma yako na wewe uwe imamu. Ukubwani wako kwa heshima na taadhimu, kesho utakuwa muombezi wa wote umma. Baada kuswali kila mtu alishukuru neema za Mungu Mola wake Mola Ghafuru, na kila mmoja neema yake ikadhukuru neema za tumwa zikazidi zao neema. Kisha ikashuka miraji ngazi thamini, imepambwa fedha na dhahabu na marijani. Akapanda tumwa Muhammadi hadi mbinguni, wakapiga hodi waingie katika sama. Wakasema ni nani mwenye nuru ing'arayo sana? Jibrilu kasema muombezi wa wote umma. Akafunguliwa kwa haraka na hima hima, wakampokea kwa heshima na taadhima. Tumwa kamuona baba yetu Nabii Adamu, akamwamkia maamkizi ya Kiislamu. Kasema marhaba, nimepokea yako salamu, ndiye mwenye mbele na mitume yote nyuma. Kisha wakapanda wakafika wingu wa pili, kagonga mlango wakaingia kama awali. Kamuona Isa na Yahaya wote wawili, sura za moja kama ndugu baba na mama. Na wingu wa tatu wakaingia kwa taadhima, Nabii Yusufu wakamwona na sura njema. Kaanza salamu tumwa wetu ndiyo heshima, kakaribishwa akawekwa mahala pema. Kisha wakafika wingu wa nne wakamwona Nabii Idrisa na watano Nabii Haruna. Wingu wa sita Nabii Musa wakamuona. Wingu wa saba Ibrahimu mwenye adhama. Kisha wakapanda wakaona hapo walipo Baitul Maamuru imekaa chini ya pepo. Wakaingia ndani wakaona mahali hapo swafu 70 za malaika viumbe wema. Kisha akaenda akaonyeshwa moto mkali, kaona vituko na adhabu zilizokali. Moto unawaka, kuni zake ni majabali, na watu wabaya wamuasi Mola daima. Kisha wakafika kwenye pepo nzuri sana, wakaona mambo hapana aliyeyaona, wala kuyawaza kwa moyoni kamwe hakuna, wala kusikia mambo hayo akayasema. Baada ya hapo akapewa aliyopewa, mambo matukufu mfano hajajua. Kapewa na swala 50 akachukua yeye na umati wake wote wapate mema. Alipomwendea Nabii Musa alimwambia, swala 50 kila siku zinaudhia, Bora urejee Mola wako kwa kuombea wapunguzie. Mola wetu na rehema. Tumwa karejea akamwomba Mola Karima, anawaombea tahafifu kwa wake umma. Akapunguziwa na Mola mwenye rehema, zikawa ni tano. Basi tuswali ni swala daima. Kisha wakashuka na usiku wakawasili Baitul Muqaddasi, nyumba njema tangu asili. Ikawa Buraki kasimama kama awali, tumwa kapanda kwa isimu yake Karima. Na katika kwenda wakaona wengi ngamia watokao Shamu, mali nyingi wamepakia. Walipomuona Buraki walikimbia, mmoja kavunjika goti lake kwa kwenda hima. Kisha wakaenda wakafika Maka na kiza, hakuja cha vyema kaka tumwa kiwaza. Kajua yakini Makureishi watamcheka, shere kubwa mno wamuone muongo daima. Katika kuwaza kamuona tumwa Rasuli, mbele yake yuko maluni Abu Jahali. Akamuuliza kwa dhihaka na kwa kejeli, ewe Muhammadi, mbona upo umeinama? Una jambo gani kubwa mno la kuairi, ukatabasamu uso wako usinawiri? Huna nami nikajua yako habari, siyo hali yako nikujuayo kwako daima. Kasema naam, twakwambia yangu habari, usiku wa leo nilikwenda mbali safari, Baitul Muqaddasi nikafika nyumba ya kheri, kisha nikapanda baadaye katika sama. Akawakusanya maluni Abu Jahali, Makuraishi waje wawe naye wakinakili. Aliwaeleza kwa utungo asikubali, paka wa vicheko na dhihaka na kumzomea. Makuraishi wakasema tusifie Baitul Muqaddas, kama umekwenda utashindwa tukidadisi. Ama mbingu saba usemazo hatuzihisi, kwani hatukwenda hatujui zake alama. Moyo wake tumwa ukangia nyingi shughuli, mambo ya usiku asiweze kuyafasili. Mola kaamuru Jibrilu kuinakili Baitul Muqaddas mbele yake kuitazama. Awasifia yeye sifa zake wakazikiri, kapima kwa nyayo na dhira hata shubiri. Na Abubakari akasema awe bashiri, ndizo sifa zake amesibu zake alama. Wale Makureishi wakasema ewe amini, Ndizo sifa zake umekwisha kuzibaini. Tuna watu wetu safarini, bani fulani, twambie na siku ya safari yao kukoma. Asema watu wenu karibuni watatokea, Jumatano ndio siku ya kurejea. Ilipowadia siku hiyo walingojea, wakatoka nje majiani wakasimama. Wakawatokea watu wao wote idadi, jua halijachwa ikatimu yake miadi. Wakasema ni kweli alosema hatuyarudi, lakini mchawi anafanya haya daima. Ingawa ni kweli sifa zote alofasili, ila ni mchawi kama haya kwake kalili. Kwani anapenda dini yetu kuibatili, hatumfuati tukaacha wetu sanamu. Basi nimekwisha miraji kuinudhumu kwa hindi yake Maulana Mola Karimu. Swala na salamu na baraka na taadhimu zimwende tumwa na alize na sote umma. Rabbi turehemu kwa rehema yake azizi, turehemu sote msomaji na wasikizi, sote turehemu kwa baraka ya muombezi siku ya Kiyama, atuokoe na jahannama. Rabbi turehemu kwa rehema yake azizi, turehemu sote msomaji na wasikizi, sote turehemu kwa baraka ya mwombezi siku ya Kiyama, atuokoe na jahannama. Ninatia tamaa mwisho nimeshafikia, mimi nisoma jina langu na watajia. Ninaitwa mwana Kigamboni, ninatokea twaomba karima, mwisho mwema kutujalia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.